Enyi Waislamu, msingi wa nne katika hii misingi mitano ambayo anayeshikamana nayo hawezi kuingia katika barabara ya shaqa au kufikwa na shaqa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala humwepushia mwanadamu amtakaye kwa idhini yake Subhanahu. Msingi huu wa nne ni al-intifa'u bil mau'izati, ni Muislamu kunufaika mno kwa mauidha, ambao msingi huu chimbuko lake ni ule msingi wa kwanza wa famani tabaa hudaya. Uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unajulikana, Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini uongofu huo ewe mwanadamu utakufikiaje? Hii Qur'ani ambayo Allah Azza wa Jalla ameteremsha ili iwe ni uongofu kwako inakuwaje? Yani Qur'ani inakuwa ni uongofu kwako wakati umekaa barazani, umeshughulika na michezo na mambo ya upuzi mengine mbalimbali, na ndio umri wako wa maisha unapita ukiwa hivyo? Au uongofu unakujia ukiwa umekaa nyumbani na shughuli zingine za nyumbani na ma TV na mengineo? Jawabu ni lazima utafute uongofu, ni mpaka utafute uko wapi. Kisha baada ya kuupata ule uongofu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki ya kunufaika nao. Na moja katika njia kubwa sana muhimu ya kupata uongofu ni kusikiza mawaidha. Mawaidha ya khairi yako mingi, mawaidha ambayo ndani yake husemwa qala Allahu wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio uongofu. Lakini ni mpaka uwe tayari, uwe na hamu, uwe na raghba ya kutafuta uongofu huo, kisha uwe tayari kunufaika nao. Si kusikiza peke yake. Kusikiliza kila mtu asikiza, lakini kuna kusikiliza na kunufaika na yale uliyoyasikia. Sasa hapa ndio ule uongofu wa famanittabaa hudaya unafanya kazi. Na haya yamesema na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio msingi wetu wa nne. Allah Azza wa Jalla amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na amri hii ni amri kwa umma wake kadhalika, fadhakir, kumbusha, toa mawaidha ewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in nafa'ati dhikra, wakati pindi na katika hali ambayo mawaidha na ukumbusho utafaa. Kwa nini ya Rabbi? Sayadhakkaru man yakhsha, kwa sababu yule mwenye khashia, anayemwogopa Mola wake, mwenye iman, atakumbuka. Wayatajannabuha al-ashqa, lakini yule aliye na shaqa, yule aliyejaliwa kubaki na shaqa tangu kutoka kwa Adam alayhi salam, alipoambiwa fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, shaqa ambayo imeendelea, imetoka katika daraja ya taab na nakadi, ikaendelea mpaka katika daraja ya ikafika katika upotevu na kutoka katika barabara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye ameandikiwa kubaki huko katika shaqa atakuwa mbali na mauidha, hatonufaika na yale mawaidha, maana yeye hajaamua kutaka kunufaika na yale mawaidha ili apate faida ya ile faman ittabaa hudaya. Kwa hiyo huyo yatajannabuha al-ashqa, huyo atakuwa mbali, atawekwa mbali na kunufaika na mawaidha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwishowe atakuwa katika wale waliopata hasara na kwenda kuingia katika adhabu ya motoni yaum al-qiyama. Allah tuepushe nayo.